Sifi leo. Sifi.
Yaani ni madada fulani maarufu sana. Wana sura nzuri kama za kwako. Kama hautajali, nilikuwa naomba uwe mpenzi wangu. Twende sasa hivi zama za zimefunguka hizi. Ya tuzunguke zunguke. Nataka uwe mpenzi wangu, inawezekana?
Yeba. Onja msisi mko. Vitu vingine unaachia. Hata fundo la mate huwezi kumeza. Hapo safi. Isije kaya mwanangu koni amekunya sehemu. Anatafuta mavi yake hayaoni. Sisi huku wenzetu mjini wanatumia tishu, sisi ndio vyote tunaweza kutumia. Haya si konokono haya. Huwezi kukutumia. Huyu anaweza kukutoa malinda huyu. Tumia vitu vingi. Hapo sawa. Wenzetu mjini wanatumia tishu. Sisi ndo mambo yenyewe. Eh? Ashashi? Wewe. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Najua usimjibu. Wewe kukataa uwezi. Huyu nani?
We nani?
Wewe usiniulize hivyo mimi wewe. Uniulize kienyeji yenyeji.
Nakuuliza we nani unaingilia vikao na maongezi ya watu wenye akili zao timamu? We nani?
Huyu nani?
Kaka, huyu ni mgeni kwenye kijiji hichi. Si unaona sura yake ni ngeni kabisa.
Kwa maana yake wewe mgeni, alafu unaniuliza mimi nani? Yaani kienyeji yenyeji tu, si ndivyo?
Bado mtoto sana wewe. Hicho nilichokupa ni kama salamu tuifikishe kwa huyo ambaye anakuongoza wewe. Ajue tu kwamba anaongoza mtu ikiwa bado hajamuimarisha. Nikija tena hapa kwa wakati mwingine, nitaanza na wewe, nitachukua ninayemhitaji, naenda kumaliza na huyo anayekutuma.
Tulia nini sasa?
Acha makelele, tulia.
Hapo natumia nini hapo?
Sikia, subiri, wewe. Tukamsaidia yule jamaa. Unasikia? Kiongozi, tulia usilie. Tukamsaidia yule jamaa. Umeona? Huyu bado anataka msaada wetu, tukamsaidie.
Ngoja dakika mbili na nitoa mtu damu. Kwa hiyo maanake wewe unajifanya tu. Mko kama mwamposa, kitu chenye ncha kali.
Mwana kulifaindi mwana kuligeti. Nitakata pua. Alafu muogo utaita oho, oho. Sawa eh? Kaa mbali na mie.
Zamani ili si umenolea kwa huku makali makali kwa nyuma.
Nimenyolea hapa.
Haya.
Sawa?
Amani.
Haya.
Amani.
Kwenda.
Bado poa. Wewe umeshika kitu chenye ncha kali. Bado poa. Sikiliza. Nimeshajua mtindo wako. Wewe umeelewana naye huyu mje kukutana hapa. Baba, mtoto huyu mimi nimetoka naye mbali. Usimuone hivi ameshaanza kunemlila. Hii ni losheni yangu. Nasafiri kutoka hapa naenda mjini kumchukulia losheni huyu. Alishawahi kumwaga kifafa tulio.
Nilitegemea uko timamu, lakini ninavyojaribu kukuangalia hauko timamu. Sasa ukileta shobo, naweza nikachukua iko kichwa chako nikakikata mbang.
Wewe
Na nikikikata mbang, kuna mtu anataka iko kichwa. Na biashara ya kichwa kama iko, kichwa cha mtumba iko. Hata kukichola mimi nakiweza, nitakikata sasa hivi. Usijifanye unanijua sana. Umeelewa eh?
Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai. Ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado
Anakuja. Anakuja.
Umeona? Tungechukua maamuzi ya kuvunja hapa tungekushamsaidia.
Sikiza mtoto mdogo huyu. Tena nisikilize kwa umakini. Sawa? Mpaka sasa hivi nimeshahakikisha kwamba huyu jamaa sio mtu mbaya. Na angekuwa mtu mbaya, mimi saizi ningekuwa nipo tafalani. Sawa, nishafanyiwa kitendo cha ajabu chochote kile. Umeona bwana? Mpaka amefika hapo, ametaka kushika, bado anataka kutusaidia sisi. Katuwaza, katukumbuka, kapigwa. Kwa hiyo mpe muda. Ubaridi utampiga, ataamka, atakufungulia.
Sawa kiongozi, mimi nakusikiliza wewe baba.
Na usinisikize, yani wewe jua bado una kesi na mimi. Yani bado nimekukalia rohoni, au nataka wewe.
Baba, sio ongea mambo kama hayo kiongozi, sio muda wa kuongea mambo kama hayo kiongozi, tuatulie kwanza.
Ngoja. Wewe mwache dakika mbili.
Nani amwache? Nani amwache? Nani amwache?
Jamani, leo hali yangu imekuwa si nzuri sana. Umeona? Ameshaanza kunitishia upanga tu mambo, ameshaanza kunishuka.
We mwanamume kweli au umelefti? Na kuonesha panga kabla ya kukata sika mpwing nini hiyo?
Ukisikia mbwi. Ukisikia mbwi.
Mimi naenda
Wewe twende bana, mtu kashaanza kusikia mbwi. Twende.
Kutoka shanga mtu anapata kifafa hivi hivi yani. Ushuzi mzito namna hii. Vipi ile? Vipi? Nimefika hapa muda mrefu sana na kupigia simu yako haupokei. Alafu mwisho wa siku nimefika hapa sikukuti, na nimekuja na mpanga panga wangu mpaka kuna watu wamekuja hapa wamekuta nimeshika panga, sio wamenielewa vipi sijui. Ulikuwa wapi sasa?
Ni kweli unachosema, inawezekana ulinipigia, lakini mimi simu yangu nilikuangusha hata sipajui mpaka sasa. Na nilichokutana nacho ni mauzauza tu. Ni kweli watoto nilikuwa nao, lakini wamepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Wamepotea? Wamepotea potea vipi? Mbona unataka kunichanganya? Unajua umenitoa mbali mie. Kuna kidemu nikikamata huko eti kidemu. Naopoka kwa mpenzi. Kuna mtu nimekutana naye akaniambia tutoke huku, nikaenda kula mkandabwe. Umeelewa vizuri? Ukanitoa mimi mkandabwe uko hapa. Nikasema hata ngoja nikakimbilie hilo dili, limekaa sawa. Nikamwazima panga huyo mdada. Na kuja huku sikukuti. Alafu ananiambia watoto wamepotea, wamepotea vipi hao?
Hapa ni wapi? Na kwa nani hapa? Nakumbuka mara ya mwisho natoka kwa mjomba naelekea kambini, mara kidogo tu nikapata kizunguzungu na kudondoka. Sasa nazindukia hapa. Hapana, itabidi niangalie utaratibu wa kurudi kambini.
Nimerudi mpaka nyumbani. Nyangemba kanambia anataka watoto wake na kanitimua huko. Sasa narudi kuwatafuta huko kote, nishazunguka. Nimekutana na mauzauza, watu sio wameveshwa masanda, misitu yote sio mizuri, tuondoke tu Dar es Salaam. Kazi ishakuwa ngumu.
Usiniambie masuala ya kuondoka Dar es Salaam. Nimeshakwambia lazima nirudi na viungo ili nipate pesa. Dar es Salaam tunaenda kuishi vipi? Tunakaa sisi vyumba vyenyewe kama choo. Nataka nitoke kule tukakae kwenye nyumba kubwa nzuri, tuendelee na maisha yetu. Alafu ile siku tunaporudi Dar es Salaam hatuna pesa. Si upumbavu? Tumekuja kufanya nini sasa huku? Tumekuja kuliwa na mbu au? Hakuna kurudi Dar es Salaam. Tuondoke kwa Nyangemba. Umenielewa eh? Twende kwa Nyangemba. Na huyo Nyangemba nitazungumza naye mimi. Au umenigeuka wewe? Au watoto umeshawaua, umempigia simu bosi?
Jamani Chumvi. Si nimekwambia simu imenianguka. Haya bosi mimi nampigiaje bila wewe? Na anawezaje kunisikiliza mimi bila wewe? Wewe si ndio mzamana wangu. Siwezi kufanya hicho kitu. Watoto hawapo. Hapa kuna mauzauza katika hiki kijiji na watu wako makini sana na watoto wao. Mimi naona hiki tumeingia mkenge. Tutafute tu kijiji kingine au tuondoke.
Ah, sawa. Kama simu yako imeanguka, haina shida. Ndio maana nilikuwa napiga uko upokee. Twende kwa Nyangemba nitaongea naye mimi. Let's go.
Mnapagawa na nyanga, mchote nyayo za michanga, mpeleke kwa waganga, mnifukie mmepanga, kama Mungu akupenda sifi leo.
Mwili wangu najisikia tu vizuri bibi yangu, ila nashangaa Hapa nimefikaje wakati sipajui?
Sawa sawa. Wewe kuna mtu alikuokota huko. Umepoteza fahamu, kubeba wakukuleta hapa nyumbani kwangu. Mimi kazi yangu kuagua watu. Sasa baada ya kuona uko wewe imekukuta tatizo, akasema hata huyu wapi kwa Nyangemba. Ndio umeleta tena hapa. Kazi na mimi nimekupokea, nimefanya tiba zangu. Ndio hiyo unajua ndio umesimama.
Asante sana bibi yangu kwa kunitibu. Asante sana.
Haina shida hiyo. Sasa kama unaona mwili umekaa sawa sawa, basi unaweza tu ukaenda nyumbani. Mimi tena nimemaliza dawa zangu.
Sawa bibi yangu. Japokuwa ramani ya eneo hili sijui, ila nitajitahidi tu na hizi njia hizi hizi ili nifike kule nyumbani.
Ukienda wape salamu. Mimi si mtu mbaya kama unavyodhani. Mimi mtu mwema. Na mimi kazi yangu kusaidia watu. Kama hivi umepata tatizo nimekusaidia. Lakini mimi si mtu mbaya.
Bibi, unamaanisha nini kusema hivyo? Na unazungumzia kina nani?
Mimi nimekwambia hivi. Wewe ukienda huko wape salamu. Walichonifanyia mimi ujue sifanyi ubaya kwa mtu asiyenifanyia ubaya. Lakini kwa walichonifanyia sijui, namwachia Mungu, sijui.
Sawa bibi yangu. Mimi naenda basi.
We vipi? Hebu tulia kwanza. Leo hamna kukimbia huyu, hamna kumkimbia wala hamna kuogopa chochote hapa.
Usiniogope, maana ukiendelea kuniogopa utajiingiza kwenye matatizo zaidi.
Unasemaje nisikuogope wakati wewe ni mfu ambaye nakuona sasa hivi? Tena umekufa katika mikono yangu.
Hapana, mimi ni binadamu kama wewe. Hakuna mtu asiyejua hapa kijijini kwamba mimi nipo na ninaishi. Utakuwa tu umeota wewe.
We sema kweli wewe. Tunapoelekea tunaelekea kwenye kuchoka. Kwa sababu sio mara moja. Umetokea mara ya kwanza, wenzako tukazima. Tumeenda kuangukia polini huko, tunashangaa tunapewa msaada na polini huko. Sasa hivi tutokea tena. Na huyu dada yangu alikuona umekufa anasema shuleni.
Mm.
Alafu unatembea, utuambie kweli. Usituletee mambo ya ajabu ajabu. Oya, nitakukata panga, nitakubangua bangua kama kuku wa stereo wale. Utumbo peke yake, kichwa peke yake, kongosho, filigisi. Umeelewa?
Sawa. Nilikuwa napita humu, nimekutana na watoto hawa wawili wakitapaa tapaa. Nimeamua kuwasaidia na nikawapeleka kwa Bi Nyangemba.
We mfwe, mbona una shobo sana?
Wezungu, ina maana mpaka saa hizi hujafika hata kambini kwenu? Na huko unatoka wapi?
Ni kweli shangazi, sijafika hadi sasa hivi kambini. Kipindi natoka pale nyumbani, hatua mbili tu kadhaa, nikajisikia napatwa na kizunguzungu na nikadondoka chini. Alitokea tu msamaria mwema, akanichukua na kunipeleka huku mabondeni huku, hii njia ya kuendea Rambo. Kuna nyumba fulani imejitenga peke yake. Kuna mbibi hivi anaitwa Nyangemba, ndio huyo msamaria mwema ndio kanipeleka pale.
Mume wangu, nakuomba na nakusihi usije kufanya chochote kwa ule mtoto. Yule mtoto ni jukumu letu na tunamlea sisi wenyewe hapa. Ukija kufanya kitu tofauti watu watakuelewa vibaya. Na ukumbuke kuwa yule mtoto umeachiwa na marehemu dada yako na hana mtu yoyote wa kumtegemea isipokuwa ni sisi. Na ukizingatia sisi hatujabahatika kupata mtoto yoyote, na yule ndo tunamtegemea katika ulisi wetu. Chochote tunachokifanya, akili zetu zote zipo kwa yule.
Hapana mke wangu, sina lengo la kumfanyia jambo lolote baya. Natambua na mimi pia kama ni mjomba wangu, isipokuwa Siku zote mtoto anapokosea huwa mara nyingi hukanywa na kufundishwa kwa kuchapwa, lakini mimi sio mchapaji, ndio maana nilimwangalia tu kwa kumuonyesha ishara kwamba anachokifanya anakosea, ili apate kujifunza ama kubadilika.
Nashukuru. Nikajua umesahau ule msemo wa kusema kwamba tembo huwa hashindwi na mkonga wake. Nashukuru kwa hilo mume wangu, maana ile jicho ulikuwa umemkata. Nikasema anakuja kwa mengine. Basi sawa mume wangu. Mimi naomba nikaangalie kule bondeni mia ili nijazie akili zangu zile tushone ule mkeka.
Basi sawa mke wangu, mimi nipo ndani.
Pole sana mwanangu. Mimi nikuombe uende kambini ukapumzike. Mimi nikaongea na mjomba wako ili nijue atakusaidia vipi. Huenda ni upepo. Na si unajua mjomba wako anajua baadhi ya dawa dawa. Kwa atajua atakusaidia vipi mwanangu.
Sawa shangazi mzito, nimekuelewa. Basi ngoja nielekee kambini.
Jina lako sijui, ndio maana kuita mfu kwa sababu kakuita mfu. Sasa kilichokufanya uwatoe watoto huku na uwapeleke kwa Nyangemba ni nini? Ukiangalia wewe hujawaleta huku. Uliwauliza wamekujaje kujaje huku? Wamekuja na nani? Sisi watu hangaisha tunatafuta watoto, kumbe wewe umewachukua huku umewapeleka huku. Wanahangaika au walikuja na huyu binti? Walikuwa wanaenda kisimani. Vitu vingine hizo shobo unazozileta Mwananyamala kwa masisela wauni, wewe utoboi. Siku hizi hawatumia mgando kule, mafuta ya alizeti. Umeelewa eh? Sawa, nenda. Na sio kila unapotuona unatokea tu. Kuna wakati mwingine ukinitokea nimeshika panga kama hivi na kupangua pangua viungo vyako kama kuku wa stili, huku utumbo kongosho kama nilivyokuambia. Tena utumbo sasa wako tunaunyonya namna hii. Haya, let's go. Sura ngumu kama kali ya babako.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, ai,